Moja la Mathayo 18:19 tunasoma kwa muda wako, lakini amesema ni vizuri watu wakae pamoja na sio kutawanyika. Hata kuwa pamoja kimwili ni mwanzo wa kutengeneza umoja ambao tunautafuta wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tusimame tuimbe wimbo namba 14 ambao unafahamika kwa wote, lakini pia tutakuwa na nyimbo zingine tutazitaja wakati tunaendelea na maombi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wakati huu ufumbe macho kwa dakika moja, mshukuru Mungu kwa kukuruhusu kuwepo mahali hapa katika wakati huu, dakika moja peke yake. Mungu wa mbinguni atusaidie tuyaone na tumwambie Mungu atupatie kulingana na jinsi alivyoandika. Lakini pia 9, tutafunga. Okay, ipo mifungo ya aina nyingi, kwa hiyo sitaki niwafunge katika mfungo ambao unaweza kutesa. Kuna watu wana vidonda vya tumbo, ingawa sio excuse. Sijui kama nilishawahi kuambia kwa nini nilipona vidonda vya tumbo, ni kwa sababu niliamua kufunga. Mara ya kwanza nilikuwa na excuse, yaani wakisema tu kufunga nasema na vidonda vya tumbo siwezi kufunga, nikaumia sana. Lakini siku nilipoamua kufunga, siku hiyo vidonda vilikimbia, vilikimbia kabisa. Kwa hiyo unaweza kuamua kufunga, lakini pia kama hauwezi kufunga kama wengine tunavyofunga, kuanzia ulipokula chakula cha jioni mpaka utakapokula wakati jua linazama, basi unaweza kufunga hata baadhi ya milo. Basi ukala asubuhi, ukaacha kula mchana, ukala la jioni. Au kama umezoea kula chai na chapati mbili, basi ukanywa nusu kikombe, ukanywa na chapati moja, kama hauwezi kuvumilia. Ingawa ninapenda tujaribu mfungo ule mkavu ambao hatuwezi kula chochote. Kama ndio unaanza, basi unaweza ukasaidiwa na maji. Unaweza maana nafahamu sio wote ambao tuna uzoefu mkubwa wa kufunga tunaweza tuishie kuumizana. Kwa hiyo tutashauriana pia, kama unajisikia, wazee wa kanisa wako pale, wainjilisti wako pale, ipo mifumo mingi ya kufunga, unaweza kumuona akakuelekeza. Lakini hata mimi pia nitakuwa na muda wa kuongea na watu wakati fulani. 10, hakikisha tunaomba kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, sio kwa jina la Yesu tu. Yaani waandishi wanatuelekeza kwamba tumezoea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tumesahau kuomba kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Waandishi wanasema mambo ya hapa duniani hayawezi kufanyika ili hali Mungu ameingilia kati. Lakini maombi yetu hayana maana ya kumshusha Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi kuja chini ili ashughulike na matatizo yetu, ila kuruhusu Mungu aliye kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu kuyajaza maisha yetu kwa neema na baraka za hakika. Kwa hiyo tuombe uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Tusisahau uvuvio wa Roho Mtakatifu, tusisahau hata kidogo, tusisahau. Kwenye karatasi yako ya maombi, ni vizuri kama ukiwa na karatasi nyingine au kama inatosha, uandike watu 7 ambao unatamani kuwaombea na uwaombee kulingana na matatizo yao, mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Wanaweza kuwa wanafamilia, marafiki au majirani. Waombee. Kwa nini tunaelekezwa kuombea watu wengine? Ni kwa sababu tunaelekezwa kupiga hatua ya kuacha ubinafsi. Alafu acha niwaambie watu wa Mungu, Wakati tunapoombea watu, mibaraka mingi inaanzia kwetu ikiwaelekea wale tunaoombea. Tumeelekezwa kuombea watu saba, watafute watu saba. Ukipata maadui wako wale ambao hauwapendi ukawaombea, itakuwa ni hatua nyingine ngumu sana ya imani, lakini Mungu ataibariki kwa neema yake. Watafute watu saba, tutakuwauliza na watu gani, lakini watafute, waandike sehemu, alafu utakuwa unawaombea kila siku kila siku kila siku kila siku, mkabala na maombi yako ambayo utayapendekeza na maombi ambayo tutaelekezana kuomba katika mfululizo wa siku hizi 10. Hili limekuja kama pendekezo, lakini pia kama elekezo. Nitalisoma kesho, nitawasomea maelekezo mengine, lakini wameelekeza tuwe na usiku wa mkesha. Kati ya vitu ambavyo vimesahaulika kwenye kanisa la Waadventista ni mikesha ya usiku, na ninafahamu kwa nini. Ni kwa sababu wenzetu wale wamechukua mikesha na tunafikiri ni ya kwao, sio ya kwetu. Tunakosea. Usiku pia ni muda wa kumwomba Mungu. Kumbuka kipindi kile ambacho Petro alikuwa amekamatwa yuko gerezani, ilikuwa ni watu waliokusanyika, walikusanyika mchana au usiku? Eti mzee wa kanisa walikusanyika mchana au usiku? Usiku. Mpaka Petro, ni Petro. Petro anatoka gerezani anakuja kwenye ile nyumba, anagonga, anatoka mjakazi kuchungulia, anakuja anamwambia, jamani, ni Petro. Ilikuwa ni usiku wa manane. Kwanza walikuwa wanaogopa kufungua mlango na walishangaa ile imekuwaje. Maombi ya watu walioomba usiku yakamfanya Petro minyororo ikafanyaje? Ilikuwa Paulo au Petro? Ni Petro. Yes, sawa sawa. Minyororo ikakatika na malaika akamuongoza mpaka sehemu alipofika, na mwisho wa siku akaenda kujumuika na watu wengine. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami. 144. Nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Baba wa mbinguni, shuka utufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen.
Others thou art calling, do not pass me
Kufahamu na kuamini. Kufahamu na kuamini. Kufahamu na kuamini. Somo la leo linasema kufahamu na kuamini. Kufahamu ni nini? Kusema wakati mwingine tunajifunza kwa kujadiliana. Kufahamu ni nini? Ni hali ya kuwa na uelewa wa jambo fulani, si ndio? Nikiipatia tunasema amina. Nikikosea unanyamaza, alafu unatuambia ya kwako. Ni hali ya kuwa na uelewa wa jambo fulani. Ni sawa. Good, sawa. Kuamini. Kuamini. Kuamini ni kufanyaje? Ni
Kuelewa.
kuelewa. Yeah. Kuamini ni kuelewa. Kama amepatia tunasema amina, tunaenda. Kuamini ni kuelewa. Nani tena ongeze kingine? Asante mama, nashukuru. Yes.
Tunaweza tukasema kwamba kuamini ni kuwa na imani na hakika juu ya kitu fulani.
Yeah. Aha, kuwa na hakika ya kitu fulani.
Kuwa na imani na uhakika au hakika juu ya kitu fulani.
Okay. Kuamini ni kuwa na imani au hakika ya kitu fulani. Mungu awabariki wote kwa majibu yenu mazuri. Somo letu linasema kuamini na kufahamu na kuamini. Ile fungu binafsi nalipenda sana. Katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 15 inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake. Na hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hiyo haijagusa watu mpaka nirudia.
Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Huyu nani anasema hapa? Ni Mungu. Huyu ni Mungu. Anamwambia nani? Anakwambia wewe, ananiambia mimi kwamba mama anaweza kumsahau mtoto wake hata anayenyonya.
Okay, wamama huwa wanapenda watoto. Okay, sijawahi kuwa mama, sifahamu uzoefu, lakini wamama wanasema, kama nitakosea mtanirekebisha, lakini wamama huwa wanawapenda watoto sana wanapokuwa wadogo. Ni kweli uongo? Na wanapoendelea kukua, okay, upendo hauishi, lakini wanapoendelea kukua upendo unaendelea kupungua. Ninafikiri ni kwa sababu wanapoendelea kukua, kuwa wakubwa, wanaongeza ukorofi na utundu, wanawakwaza wazazi. Kwa muda mwingi huwa wanaumia. Kule kuumia kunapunguza upendo kidogo kidogo, lakini haina maana kwamba wazazi hawapendi.
Kwa hiyo Mungu anatumia huo uzoefu kwamba je, mama anaweza kumsahau mtoto anayenyonya?
Mimi nishawahi kuona, kushuhudia mara mbili mwanamke wanawake walizaa watoto wakatumbukiza chooni, mwingine alimtupa sehemu fulani tu akaokotwa. Nikagundua kitu kimoja baada ya kuwa nimesoma hapa, nikakumbuka
Wale walizaliwa tu na kutupwa,
yaani walizaliwa tu na kutupwa, inawezekana hata hawakunyonya. Kwa nini? Inawezekana huyu mtu ambaye alibeba ujauzito alikuja kushtukia na hautaki ule ujauzito, hautaki ule mtoto aliye tumboni, wakati umeshapita. Kuna wakati ambapo ukitoa mimba umeaga. Kwa hiyo mtu anaamua vumilia, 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 na kuna wengine mwingine hata tumbo akiwa na mimba hata tumbo halionekani.
Kwa hiyo ikifika wakati
Mtoto sikuwa nimepanga kuwa naye, sasa wale wadada ambao wana harakati za mjini mjini ambao nafikiri mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hao huwa hawapendi watoto sana, na mwingine hata wanaweza kutupa watoto. Lakini naongelea mama ambaye amejiheshimu mpaka ameolewa, ana familia, na wakati anapoolewa yule baba anapokutoa pale nyumbani, sio mje kupiga story ili mtimize ile agizo la Mungu la kujaza familia, ambao wana Mara wanafanya vizuri sana. Kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri kwenye hilo agizo, Mara hata Tarime ni wazuri sana kwenye hilo agizo la Mungu. Ni agizo zuri la kujaza dunia. Kwa hiyo
Huo uzoefu, mama sasa umeolewa, uko na familia yako, sio huyu ni mtoto wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa nne,
Kama umepanga kuzaa 12 ni sawa, hata mamangu alizaliwa 11.
Alafu umezaa mtoto
vizuri bila operation,
alafu mtoto ameanza kunyonya, amenyonya, amenyonya, amenyonya,
umemnyonyesha miezi mitatu, alafu sema mtoto simtaki tena, yaani mtupe huko jalalani akae huko. Hiyo haijawahi kutokea. Maybe muda mwingine inaweza kutokea kwa mama wengine, labda alikosana na mzee na vitu kama hivyo, lakini sio rahisi mama
kwa utashi wake halisi.
Na niishi kuona kuna kipindi nikiwa mdogo niliwahi kuishi Sirari, kuna kichaa mmoja hivi nimemsahau jina, lakini yeye alikuwaga anapata mimba mara nyingi nyingi, yaani kila mwaka na mimba, kila mwaka na mimba. Sasa watu wanasema nani anayempa mimba?
Kujifungua, basi watu wanatumwa na serikali, wanakuwa wako karibu naye, wanakuwa karibu naye, wanamchukua, wanapeleka hospitalini,
wanajifungua vizuri, wanachukua wale watoto wanakwenda kuwatunza, sio wanawatunza wapi. Lakini kwanza kuchukua huyo mtoto ni shughuli. Ilikuwa shughuli sana. Watu wengine walikuwa wanamchoma sindano zile za usingizi, kwa anajishtukia tu ana mtoto na vitu kama hivyo. Hadi kichaa wanapenda. Kuna wale kichaa ambao wanatembea na watoto wao, gusa mtoto wake, bora umguse yeye, lakini mtoto wake Kwani Biblia inasema mama? Ni kwa sababu cha kwanza mama ndio anapata au anapitia ule uzoefu wa kumbeba mtoto tangia akiwa mdogo, anapata mateso. Kuna watu ambao uzoefu wa kuwa na baba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Kuna ambao walikuwa na upendo, kuna ambao walijali, lakini kuna ambao walikuwa wakorofi. Na by the way, wanaume wana tabia moja ambao ingawa sio wote, akikuoa una mtoto, sio wote ambao huwa wana treat wale watoto kama watoto wake, ingawa wapo ambao akioa kama utakuwa na watoto sita anawafanya kuwa kwake. Mwandishi ametupeleka kuangalia uhalisia wa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu aliye baba yetu. Nikajifunza kitu kimoja hapa. Nikasema hivi, laiti kama watu wa Mungu wangetambua upendo, maana halisi ya upendo wa Mungu, inawezekana matatizo ambayo yapo kwenye familia, yapo kanisani au yapo sehemu nyingine nyingine yasingekuwepo, kwa sababu watu wanafahamu uhalisia wa upendo halisi wa Mungu. Ngoja niwaelezee huu mfano mzuri. Mama, wewe ukiomba nyumbani pale, wewe unasema Baba yetu uliye mbinguni, au unasema kaka yetu uliye mbinguni, au mama yetu uliye mbinguni? Baba yetu uliye mbinguni. Mimi nimezaliwa na wazazi wangu walikuwa wanaomba Baba yetu uliye mbinguni. Wakati nakuwa naanza kukua, naanza kupata akili, nikiwasikia wazazi wanaomba Baba yetu uliye mbinguni, mimi nashawishika niombe babu yetu uliye mbinguni. Kwa sababu sasa huyu si ni babake na mama na baba, kwangu mimi atakuwa babu, si ndio? Lakini nikafundishwa kumuita baba hivyo hivyo, na nikaambiwa baba yake na baba yangu na mama yangu na hata waliokuwa nyuma walikuwa wanamuita baba hivyo hivyo, which means kwamba baba yetu mbinguni, Mungu wetu wa mbinguni ni baba yetu. Yeye ana watoto, ana wana na binti tu, hana wajukuu, ila ana wana na binti. Sasa nikajishauri, nikaja nikafika hii sehemu kwamba kama Amos Mlunguri mzee wa kanisa anamuita Mungu baba, kama mama yangu huyu hapa anamuita Mungu baba, kama Kaparo mama amesinzia anamuita Mungu baba, akitaka kuomba nafikiri anafundisha nyumbani kuomba, kama dada yangu hapa anamuita Mungu baba, kama wale wanafunzi wanamuita Mungu baba, hata mimi ninamuita Mungu baba. Je, hatufikiri kama tuna undugu? Kwa sababu tunaona tunashare baba Tunashare baba. Yaani baba yako wewe ni baba yangu mimi. Sasa tumefika wapi? Upendo baina yetu unakimbia, unatoweka. Unaruhusu wivu, unaruhusu chuki, unaruhusu uadui, unaruhusu kutokuwa na umoja, unaruhusu vitu vingi ambavyo hata havina maana, ambavyo vinatufanya hata kazi ya Mungu na maendeleo yetu yanafutika. Mwandishi ametuambia ni kwa sababu hatujautambua upendo wa Mungu. Hakuna lugha. Mama White akiandika kile kitabu cha nimesoma vitabu vingi vya Mama White, kwa muda mwingine hata sikumbukagi ni kipi, lakini Mama White alishia kuandika hivi: upendo wa Mungu hata wakati alipochukuliwa na njozi akafika huko mbinguni, akaona, akaenda akaonyeshwa zile mbao mbili za amri 10 za Mungu, 5 na 5, ya nne ikiwa imezungushiwa na inang'aa kuliko zingine. Anasema ule upendo hakuna lugha ya mwanadamu inaweza kuelezea, hakuna, haijawahi kuwepo. Mimi mwingine akasema hivi, labda lugha ya mbinguni ni Kiebrania, lakini Mama White anasema hakuna lugha. Ni habari ya kuangalia tu hivi, unabubujikwa na machozi mengi. Upendo Mungu aliudhihirisha kwa namna nyingi sana. Mungu amewatuma watumishi wake pale hata baada ya kuwa wanadamu wametenda dhambi. Ngoja niwaambie, Mama White anasema hivi, Mungu alikuwa na uwezo wa kufutilia kizazi cha ubinadamu baada tu ya Adam na Eva uhalisia wa upendo wa Mungu. Yaani ni hivi, Mungu anakuambia ninakupenda kwa namna 10, yaani kwa sheria 10, maana sheria 10 zinamaanisha upendo wa Mungu kwetu, ingawa kwa watu wengine ni amri au ni maelekezo yenye hasira kali, lakini sheria ya Mungu inatuonyesha upendo wa Mungu kwetu. Kwa hiyo Mungu anapotuambia ninakupenda, wewe unasema sikupendi au sitambui upendo wako. Ndio maana ya dhambi. Mwisho wa siku hii dhambi ikishakuwa inabeba mimba. Ikibeba mimba kinatokea nini? Eti
Inazaa dhambi.
inazaa dhambi, inazaa nini?
Mauti.
Mauti. Na mauti maana yake ni kupotea. Mauti maana yake ni kupotea.
Wakati ambapo tunaingia kuomba, tutagawanyika watu watatu watatu. Tutakuwa na maombi mafupi sana. Tutamwambia Mungu atufundishe kupenda. Tutamwambia Mungu adhihirishe upendo wake kwenye maisha yetu. Tutamwambia Mungu atufanye upendo. Unajua, Mungu akikufanya upendo wewe mama wa familia, ina maana kwamba amewasha moto wa upendo kwenye familia. Mungu akikufanya upendo wewe mtoto kwenye familia, wewe baba kwenye familia, wewe kaka kwenye familia, ina maana kwamba amewasha moto wa upendo. Na moto wa upendo huwa una matokeo kama yafuatayo: ushirikiano, umoja, kujaliana na vitu vingine kama hivyo. Ni vizuri au ni vibaya? Wakati tunaimba huu wimbo, utatafuta mahali Bwana tuna
Haijui
Bwana.
Kuwa kama yangu. Nipe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa niwe hai niimbe pendo lake. Namba nne. Hapana tendo jema ambalo nilitenda, nataka toka leo nimwonyeshe pendo, niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa niwe hai niimbe pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mtu ambaye okay, hatujapata uzoefu wa siku 10, lakini unaweza ukawa na uzoefu wa nyuma kidogo na ungependa kushuhudia kidogo, ukasema hii ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Na tunajifunza upendo wa Mungu ili tufahamu, na tukishafahamu tuamini. Tukiamini, upendo huu unafanyika dhahiri katika maisha yetu. Nani ana ushuhuda? Pata nafasi ya kuwa wa kwanza kutoa ushuhuda kwenye juma la maombi ya siku 10 ni baraka pia.
Savior, Savior,
Na wakati wote napenda kumshukuru Mungu wangu kwa upendo wake mkuu.
hear my humble cry.
Niliugua hii tatizo langu kuanzia mwaka 2014. Ilikuwa mfungo ikifika nakuta nasema kweli nitaweza, kweli nitaweza. Lakini safari hii nimesema jamani, haya hata kama ni madawa nitakunywa uji vikombe hivyo.
Nione kama Mungu nitaanguka chini kwa sababu ya mfungo. Kuanzia asubuhi ninayo uji wa vikombe hivi na ninakunywa dawa za presha. Nashukuru Mungu nina hali nzuri tu. Naomba tu washiriki wenzangu mnisaidie kuomba hii mfungo nimalize.
Bado haujawa Mkristo. Yaani ninachomaanisha ni hivi, kuna watu wakiwa na shida, wakiwa na matatizo, hawamuoni Mungu. Yaani wanaona Mungu yuko mbali alafu wao wako mbali. Kwa hiyo kwanza wanajiona wako yatima, wako wapweke. Kwa mwisho wa siku hata akiomba au akiongea, mara nyingi huwa ni kumlaumu. Haujawa Mkristo bado. Ukristo ni kumuona Mungu kwenye matatizo yetu, aidha ameruhusu au hajaruhusu. Mwisho wa siku muone Mungu. Unapomuona Mungu, hata kama utakuwa dhaifu kiasi gani, Mungu wa mbinguni aliye mwingi wa rehema atakutia nguvu kwa mbaraka wa imani yako.
Bwana ni mwema wakati wote. Na binafsi pia napenda nimshukuru Mungu kwa siku 10 za maombi. Tumewahi kufanya hivi kule nilikotoka Kirumba, na nilikuwa nikiombea kupata ajira, na nilifunga hizo siku 10, tukifunga pamoja na wenzangu. Tulikuwa tukiamka usiku tunakumbushana, tunaomba saa 6, saa 9 na kadhalika. Lakini tuliendelea hivyo. Baadaye pia tuliwahi kufanya mkesha wa kuomba kanisa zima tangu saa 3 usiku mpaka alfajiri saa 1. Lakini nashukuru Mungu kwamba alifungua njia nikawa nimepata ajira.
Amen.
Na tena ninachoshukuru Mungu ni kwamba nilikuwa naomba niajiriwe katika mkoa wa Mara. Haizuru Tarime nilikuwa sijawahi kukanyaga wala nilikuwa sipajui. Nilikuwa nasikia tu kuna lile bango ambalo sasa unaingia mkoa wa Mara.
Sasa unaingia mkoa wa Mara. Be strong.
Kwa ni wakati fulani hata kuja huku nilikatazwa kwa sababu ni mkoa ambao pengine unajulikana vibaya. Lakini nilifika huku nashukuru Mungu kwamba kuna amani.
Amina.
Kwa maombi haya yanatia nguvu, yanatia hamasa. Tulikuwa wengi, lakini pia na wenzetu walibarikiwa, walifanikiwa kwa namna ya pekee.
Amen.
Bwana
Akubariki sana mama, ni uzoefu wenye nguvu sana. Uzoefu wenye nguvu sana. Maombi ya siku 10 hayajawahi kumwacha mtu hivyo. Haijawahi. Haijawahi. Hata mimi naye na ushuhuda, lakini nitatoa wakati mwingine. Wakati huu tunakwenda kwenye maombi ya jumla na tutayaombea maneno haya.
Came to be. Have your way in my life. Have your way.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo tutaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.
One of them came to be. Yeah. All the days ordained for me were written